Very good. Okay, chukua Biblia yako tukutane waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto ile sura ya 14. Niende nikakupe sehemu ya somo ambalo niliacha njiani. Jua jinsi ya kuomba au kusema maneno sahihi katika nini? Katika nini? Katika nyakati au wakati wako. Jua jinsi ya kuomba au kusema maneno sahihi katika nyakati au wakati wako. Haleluya. Maana nilishakufundisha jinsi ya kutengeneza nyakati. Hello? Jinsi ya kutengeneza nyakati. Mkristo ni mtu ambaye hauishi kwa majira ambayo ulimwengu umechagua. Unatakiwa kuishi kwa majira ambayo wewe unaupa ulimwengu. Haleluya. Hello? Kwa makini. Jua jinsi ya kuomba. Nilishasema kuomba, nataka nikufundishe jinsi ya kuomba ili usije ukasema hukufundishwa. Haleluya. Usije ukasema kufanya nini? Hukufundishwa kuomba. Sio kila maombi unayoyasikia ni maombi. Bwana Yesu asaidie. Sio kila sauti unayoisikia ikiomba iko inafanya nini? No. Hapana. Sio kila sauti unayoisikia ikiomba iko inaomba. Sio kila anayekwambia naenda kuomba yuko anaomba. Sio kila unayemtazama akiomba yuko anafanya nini? Yuko anaomba. Jua jinsi ya kuomba maneno sahihi katika nyakati zako au wakati wako. Hallelujah. Not every word is a prayer. So kila maombi, sio kila neno ni maombi. Sasa nataka ujue kuomba. Ujue kufanya nini? Siku moja Bwana Yesu wakati akitembea na wanafunzi wake, wanafunzi wake kumwambia Bwana, utufundishe kufanya nini? Kuomba au kusali kama vile Yohana Mbatizaji alivyofanya nini? Alivyowafundisha wanafunzi wake kuomba. Mnaifahamu habari hiyo? Utufundishe. Sasa nataka uelewe, katika wanafunzi wote 12 wa Yesu hapakuwemo na mpagani hata huyu, hata huyu. Wote ni watoto wa dini ya Kiyahudi. Tunaelewana sasa? Kwa lugha nyingine, wote hawa wanakwenda kwenye masinagogi na hekaluni kule Yerusalemu. Maana wote walikuwa ni Wayahudi. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa si nini? Si Myahudi. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini nilishangaa eti siku moja wanamwambia Yesu, utufundishe kusali, utufundishe kuomba. Hawa ni watu wanaomba mara 5 kwa kutwa, wanasali mara 5 kwa kutwa. Maana Myahudi na Muislamu hawatofautiani kwa habari ya sala. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini siku moja wanafunzi wakamwambia Yesu, utufundishe kusali. Hivi mnapajua hapo eh? Of course haiko kwenye orodha yangu ya maandiko leo, lakini Roho Mtakatifu anataka tuanzie hapo. It is not there, lakini ngoja tuanzie hapo kama alivyokusudia. Nadhani anataka ujue ni kwa nini Roho Mtakatifu anataka ujue ni kwa nini hilo lilitokea. Keep my mic proper. I don't know his sound. Hii sound ya upande wa huku kama ina shida. Okay, I think Mathayo sura ya 6, sio? Okay. Okay. Na Luka 11, 11:1. Okay. Mnaweza mkaenda kule. Mnaweza mkaenda kule, pastor.
Yes. Kitabu cha Luka 11 mstari wa kwanza nasema, alipomaliza kuomba, mmoja wa wanafunzi wake akamwambia.
Ndio. Aha. Kwa hiyo aliyekuwa anaomba ni Yesu, si ndio?
Amen.
Eh?
Amen.
Is it?
Ndio.
Okay, endelea kusoma.
Alipomaliza kuomba, mmoja wa wanafunzi wake akamwambia, Bwana, tufundishe kuomba kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake.
Ndio. Yes. Kwa alipoona Yesu amemaliza kuomba, Biblia inasema mmoja wa wanafunzi wake akamwambia, Bwana, tufundishe kuomba kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Sasa nimekuambia ujue jambo moja, hawa wanafunzi wa Yesu hakuna aliyekuwa mpagani hata mmoja. Kwa lugha nyingine naweza nikasema ni watoto waliokulia kanisani, kama ingekuwa ni kizazi cha leo. Tunaelewana vizuri?
Amen.
Wamekulia wapi? Wapi kanisa?
Kanisani.
Kanisani. Sawa sawa?
Amen.
Okay. Ni nini kinamsukuma huyu mwanafunzi amwambie Bwana utufundishe kuomba kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake? Ni nini? Alafu anasema hayo, Luka anatuambia ilikuwa ni baada ya Yesu kumaliza kufanya nini?
Kuomba.
Tunaelewana vizuri?
Amen.
Maana yake kama watoto wa kanisani, maana walikuwa ni wa Kiyahudi hawa, walikuwa katika desturi, mila na tamaduni za maombi. Walikwenda hekaluni mara 5 kwa kutwa moja kusali, kama si kuomba. Kwa hiyo walifahamu jinsi ya kuomba kama Wayahudi. Unanielewa? Kama vile ambavyo hata wewe unaweza ukajua kuomba kama Mpentekoste. Yaani Wapentekoste mpaka wakaitwa walokole, kuna sababu yaani kilichosababisha mautambulisho hayo ni aina za maombi huwa wanafanya nini?
Wanaomba.
Wanaomba.
Amen.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Wangapi mnajua walokole ni lugha gani? Ni lugha gani? Ni miongoni mwa lugha fulani hapa Tanzania. Abarokole. Hamjui ni lugha gani? Hamjui jina hilo lilianzia ukanda gani? Mnajua tafsiri yake? Walokole. Yes. Waliaji.
Amen.
Kilichopelekea wao kuitwa waliaji ni aina za maombi walikuwa wakifanya nini?
Wakiomba.
Kabila moja likawaita walokole, waliaji, wanakulialia. Sawa sawa, eh?
Amen.
Kwa hiyo kama vile ambavyo umelelewa katika desturi fulani hivi ya aina za maombi, kwa hiyo watu wakikusikia unaomba wanasema huyu ni mlokole, huyu ni Mkatoliki, kwa sababu tu ya aina ya maombi. Nini maana yake? Mahali unapoabudu pamekutengenezea desturi, mila ya kufuata katika nini? Katika maombi. Kwa hiyo hawa wanafunzi wa Yesu walikuwa ni Wayahudi, kwa hiyo walijua jinsi ya kusali au ya kuomba kama nini? Kama Wayahudi. Wananielewa?
Amen.
Lakini Yesu ni Myahudi kama wao. Tunaelewana sawa sawa?
Amen.
Wakagundua kuna jambo la tofauti kwenye maombi ya Yesu ukilinganisha na maombi yao.
Amen.
Ni nini? Sauti? Hapana. Ni nini? Matokeo. Sema matokeo.
Matokeo.
Rudia tena, matokeo.
Matokeo.
Waligundua katika maombi ya Yesu kuna matokeo tofauti na vile yalivyokuwa matokeo kwenye maombi yale walioyazoea kwa mujibu wa dini zao, mila zao na desturi zao.
Zao.
Hello?
Hello.
Akagundua kuna utofauti. Sasa akamwambia Yesu, tufundishe kuomba kama Yohana alivyofanya kwa kwake. Kwa hiyo kuna hitaji analo ndani yake, lakini kisingizio ni kwamba hata Yohana alifanya hivyo kwa wanafunzi wake. Tusingelijua hilo kama asingelisema huyu, maana Yohana mwenyewe hata hajasema wala wanafunzi wake walifanya nini. Lakini cha kushangaza ni kwamba miongoni mwa hao 12 wako waliotoka kwa nani? Wako waliotoka kwa nani?
Yohana.
Kwa hiyo kama wangelikuwa mafundi wa kuomba sawasawa, hilo kwao lisingelikuwa nini? Lisingelikuwa hitaji. Maana yake bado hata kuna shida hata kwa aina ya maombi aliyofundisha nani? Yohana. Bwana Yesu asaidie.
Amen.
Na Yesu aliposikia hitaji hilo akawafundisha kuomba. Halo?
Hello.
Akawafundisha kufanya nini?
Kuomba.
Akawafundisha kuomba. Sasa ukitazama maombi ambayo Yesu alifundisha, Ukitazama ile sala ambayo Yesu alifundisha ina vitu vikubwa sana. And by the way, siendi kufundisha ile sala, ila nimetaka tu uweze kuelewa ya kwamba si kila unayemwona anaomba yuko anaomba, na si kila unapofungua kinywa chako kuomba uko naomba. Inawezekana uko unapoteza muda. Unatakiwa ujue kuomba. Unatakiwa ujue kuomba. Siku moja ukienda katika Yakobo, Yakobo pia akaongelea kitu kuhusu kuomba. Mnafahamu Yakobo aliongea kitu kuhusu kuomba?
Ndio.
Okay, hebu nenda kwenye Yakobo. Nenda tukaone Yakobo anasemaje kuhusu kuomba. Nenda kwa Yakobo tuone anasemaje kuhusu kuomba. By the way, haya yote niko nakusomea hapa asubuhi ya leo, sijafanya maandalizi ya hayo. Ni Roho Mtakatifu ananiambia anzia hapa. Sasa hivi nenda kamsikia Yakobo akawaonesha kitu pia kuhusu Yakobo. Yakobo alisema nini kuhusu kuomba? Mwomba vibaya. Yakobo ametuambia habari ya kuomba vibaya. Halo, umefika pastor? Okay. Okay. Mtandao unasumbua asubuhi ya leo, sio? Naona. I can see. Naona. Naona. James. Sorry? Yakobo 4:5 3, yes. Yakobo sura ya 4 mstari wa 3. You ask and do not receive because you ask amiss. You ask amiss. Amiss. Hiyo ni Kiingereza. Yakobo 4:3.
Hata mwaomba wala hampati,
Aha. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili
kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu.
mvitumie kwa tamaa zenu.
Amen.
Yakobo huyo naye akaeleza kwamba kuna kitu kinaitwa kuomba vibaya. Alafu Mwingereza amesema you pray amiss, amiss, amiss. You pray out of a target. Mwaomba vibaya. Kwa hiyo kuna kitu pia kinaitwa kuomba vibaya. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ni maombi yangu ya kwamba kuanzia leo usiombe.
Vibaya.
Sawa sawa?
Yes.
Okay. Yakobo yake akaenda mbali zaidi akasema ili mvitumie kwa tamaa zenu.
Zenu.
Maana yake anatoa precaution, anatoa angalizo ya kwamba kuwa makini unapoomba, maombi yako yasiwe yamebebwa na nini? Na nini?
Tamaa.
Very good. Na mwanafunzi mzuri pale anafuatana na mimi vizuri.
Amen.
Anasema miongoni mwa vitu unapaswa kuepuka wakati wa kuomba ni tamaa. Yakobo anasema epuka maombi yaliyobebwa na nini?
Tamaa.
Na tamaa. Anasema maombi yaliyobebwa na tamaa ni kuomba vibaya. Kwa lugha nyingine unapoteza muda, maana hautopata. Tamaa haina uwezo wa kuleta matokeo. Unanielewa vizuri?
Amen.
Tamaa haina uwezo wa kuleta nini?
Matokeo.
Matokeo. Kuna sehemu moja tu ambayo tumeruhusiwa kuweka tamaa. Nitakuonesha baadaye katika kitabu nilichokutajia mara ya kwanza. Yakobo amesema tusiombe kwa ajili ya matumizi ya tamaa. Tukiomba namna hiyo tutakuwa tunaomba vibaya, na kwa sababu hiyo hatutopata. Mwaomba vibaya hata hampati. Lakini wanafunzi walipomtazama Yesu waligundua kuna kupata. Kila akiomba amepata, kila akiomba amepata. Wakasema huyu ndugu kuna jinsi anaomba. Wakasema utufundishe kuomba. Haleluya.
Amen.
Sijui umeomba mara ngapi ukapata? Umeomba mara ngapi ukapata? Umefanya maombi mara ngapi ukapata? Sikiliza. Wengi wao wanakimbilia, labda imani yangu haitoshi. Nishakwambia hiyo sio nini?
Sio sababu.
Yaani kama umeweza kuwa Mkristo, hiyo imani iliyokufanya hata ukaitwa Mkristo inatosha sana kuleta nini?
Matokeo.
Na sio mimi nimesema, ni Yesu alifanya nini?
Alisema. Amen.
Alisema mkiwa na imani ndogo kiasi cha punje ya nini, inatosha kuambia nini?
Haradali.
Mlima.
Mlima ng'oka.
Amen.
Sawa sawa.
Yes.
Sasa kama imani ndogo kama punje ya haradali inaweza ikahamisha mlima, unasemaje ya kwako haitoshi? Na wakati imekufanya hata kuwa Mkristo. Haleluya.
Amen.
Imekustahimilisha hata unaitwa Mkristo, ni kwa sababu ya hiyo imani ulio nayo.
Na
Kwa hiyo issue sio imani. Imani ulionayo inafanya nini?
inatosha.
Sema imani yangu inatosha kuleta matokeo yoyote ninayotaka,
Imani yangu inatosha kuleta matokeo yote ninayotaka,
kuleta majibu yoyote ninayotaka.
kuleta majibu yote ninayotaka.
Imani yangu inatosha sana.
Imani yangu inatosha sana.
Kwa hiyo shida sio imani, shida ni kwamba ninaombaje.
Shida sio imani, shida ni kwamba ninaombaje.
Bwana Yesu asaidie.
Amen.
Okay, Yakobo amesema kuna kuomba vibaya. Sasa nilisema tuanze ile Wakorintho wa kwanza sura ya 14. Nenda pale. Wakorintho wa kwanza ile sura ya 14.
Mstari wa ngapi?
Anzia mstari wa kwanza.
Ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni.
Okay, acha kwanza hapo. Ufuateni upendo, that hiyo ni phrase ya kwanza. Ufuateni upendo. Sijui ufuateni upendo kwa Kiingereza ametumia lugha gani? Ametumia lugha gani wale ambao mna version za Kiingereza? Ametumia lugha gani? Is it follow? Is it follow?
NLT says,
NLT, New Living Translation.
yes, let love be your highest goal.
Yes, let love be your highest goal. Let love be your highest goal. Hey, wow. Ah, lugha nzuri sana ametumia. Anasema wache upendo uwe nini? Uwe kipaumbele chako cha kwanza au cha hali ya juu. Tunaelewana sana? Wache upendo uwe kipaumbele chako cha kwanza au kipaumbele chako cha hali ya nini? Ya juu.
Amen.
Tafsiri nyingine amesemaje? Pursue love. Yes. Pursue love. Pursue love. Ufuate upendo. Utafute upendo. Pursue. Hello.
Hello.
Okay, nisikilize, nisikilize. Kuna watu waga wanawadanganya danganya vitu kuhusu upendo, ho na kupenda sijui vitu gani na nini na nini. Eh? Ngoja nikupe siri moja hapa kuhusu upendo. Upendo una tabia moja. Upendo una tabia,
Moja.
hautoki from nothing to nothing. Upendo hauna tabia ya kutoka kwenye hewa. Mtu asikwambie, ukimuuliza mtu umenipendea nini, ambia mimi sijui tu, ambie koma. Sio, unanielewa?
Amen.
Mbona mnacheka? Mbona mnacheka? Mmekutana nazo hizo lugha eh? Na wewe pia ukome kuuliza uliza watu umenipendea nini. Mtu aisha kwambia nakupenda, wewe unamuuliza umenipendea nini? Unataka upende nini? Eh? Lakini nakupa siri yako, kaswali ni kazuri pia, sio kabaya sana. Ni kazuri. Eh. Yeah. Ni kazuri. Eh? Mwe mnawauliza umenipendea? Sasa okay. What? Hallelujah.
Amen.
Nilichotaka kuambia ni hiki. Upendo. Okay. Wakorintho wa kwanza sura ya 13. Rudi nyuma sura moja tafadhali. Ngoja tukauchokone upendo kidogo. Maana kuna kitu Bwana anataka niseme.
Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo.
Yes. Na za malaika. Alafu nyewe wa Kristo, naomba mnisikilize vizuri. Hivi hii Biblia mnaiamini? Mnaamini Biblia? Eh, mnaamini Biblia?
Amen.
Okay, mwe mnafuatilia kila kitu Biblia imesema, sawa sawa?
Amen.
Halo?
Hello.
Mwe msio mnapita tu kama mnasoma magazeti.
Mwe mnafuatilia kila neno Biblia inafanya nini?
Nasema,
Sikiliza sura ya 13 ilivyoanza. Imeanza kwa kusemaje hapo?
nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika,
Aha. Okay.
kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao.
Sasa hiyo ni misamiati hapa. Shaba iliayo, upatu uvumao, nani anajua? Halo?
Hello.
Cheki Wakristo wanavyonitazama hapo. Wanasikia tu ni kama kengele zinalia masikioni. Nimekuwa kama shaba iliayo na upatu uvumao. Alafu nasimama hapa na upako wangu utakuwa shaba iliayo. Unaelewa maana yake? Upatu uvumao ni nini? Msafiri anajichekea zake. Hilo andiko ndio mara ya kwanza mnalisikia. Mbona mjawahi kuwauliza wachungaji hivyo ni vitu gani? Hiyo shaba iliayo hapo ni nini? What are they talking about? Wako naongea kitu gani? Huo upatu uvumao, eti mzee Mwasa, hivyo ni vitu gani? Ni minyanga tu inaunguruma hapo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Lakini Christians yani wakisikia hivyo wanajua hiyo ni Biblia inafanya nini? Inasomwa na wanaiacha hivyo.
Hivyo.
No one touches, hakuna anayegusa. Ni Biblia tu. Na ndio maana na hiyo ni mojawapo ya sababu kwa nini Wakristo wengi mna maisha ya kanisani alafu mna maisha ya wapi?
Nyumbani.
Mtakufa vibaya. Unanielewa?
Amen.
Mtakufa Hakuna maisha ya Mkristo wa kanisani na Mkristo wa wapi?
Vibaya. Nyumbani.
Hakuna. Ukaona uko hivyo na kuhakikishia kama bado unaishi, ujue wachawi hawajakuwekea bifu. Siku akichukia umeenda. Umenielewa?
Yes.
Tena Mtumishi Bernard anasema asubuhi. Wenzako wanakufaga usiku jioni, wewe utakufa asubuhi. Unanielewa sasa?
Amen.
Listen, fuatilia kila kitu kwenye neno, elewa, utambue. Yaani usikae kama maamuma. Sawa sawa, eh?
Amen.
Elewa vitu, fuatilia kujua hiki kitu kikoje. Okay. Wakristo mna neema, kila mtu ana haki ya kuwa na nini? Na Biblia, sio?
Ndio.
Lakini kuna watu mtakufa hamjawahi kununua Biblia. Unaelewa?
Amen.
Kwa sababu unajua hauna mpango huo, ndio maana nasema utakufa hujanunua nini?
Biblia.
Hauna mpango. Uko tayari hivi Biblia inauzwa shilingi ngapi?
Zipo za 10,000, 15, 20 na kuendelea.
Za 10,000, 15, 20 na kuendelea. Tazama nguo ilivyo ni ya shilingi ngapi? Kuna aliyevaa nguo ya 500 hapo. Unaona eh? Lakini hamna mpango wa kununua nini?
Biblia
Kwa sababu ni ya wapi?
ni ya kanisani.
Na kanisani mnaenda mara ngapi kwa kutwa?
Mara moja.
Eh? Kuna kutwa zingine hamkanyagi. Kwa wiki ndio tukihesabu na siku mbili, wengine akijitahidi na siku ya kwenda wapi?
Kanisani.
Sasa Biblia ya kazi gani? Na ndio maana hamzithamini. Okay. Nilikuwa napenda sana kuwa nawapa watu Biblia. Nanunua Biblia nawapa watu Biblia. Nanunua Biblia nawapa watu Biblia. Hivi hapa hakuna ambaye nishawahi kumpa Biblia? Hakuna. Mzee amenyoosha hii nilimpa mimi. Sijawahi kuwapa Biblia. Nisha hapa eh? Na wengine hawajui ziko wapi kwa sababu wafanya nini? Walipewa. Hawajui ziliko mpaka leo. Na niliwapa bure, si kama nilizikokota, nilinunua. I bought them. Nilizinunua pesa. Lakini wako ambao hata hawakumbuki kama waliwahi kupewa Biblia. Hivi nimesema na wanavuta kumbukumbu. Na mimi nimo. Sijui hata iliendaga wapi. Eti haujui? Kwa nini haukuinunua? Bwana Yesu asaidie.
Amen.
Na ndio maana mambo mengi yaliyoko humo ndani ya Biblia huyajui. Huyajui. Alafu wewe ni nani? Ni Mkristo. Halafu hili neno lililoko humu ndani ndilo ambalo tunasema ni uzima. Halo? Unaiona Biblia? Hili neno lililoko ndio nini?
Uzima.
Ndio siri ya mafanikio yako, ndio siri ya ushindi wako, ndio siri ya baraka zako, ndio siri ya uhai ulionao. And then you don't care. Wala hujali. Hiki ni kitabu tu kiko hapo. Si unanielewa?
Amen.
Na Wakristo ndio tunaongoza kwa kumishandle Bible.
Tuna misehendo, yani tunazibeba beba tu. Nyingine ukuta imegeuzwa ikianguka chini, mara mtoto akanyage unaokota, wengine hamna hata kung'uta na kusanya hivyo hivyo anaweka. Listen, ulishakawahi ona msahafu unadondoka wewe? Ulishakawahi ona msahafu umekanyagwa? Jaribu uone kama ujipendi. Kamata msahafu siku moja, peleka mahali afu ujifanye umekudondoka kwa bahati mbaya. Unaelewa? Acha kucheza. Lakini wewe Biblia unairusha unavyotaka. Zingine watu nakuta zinarushwa kama, hey, look at that. Hallelujah.
Amen.
Hello.
Hello.
I'm trying. Niko najaribu tu kukushauri. Najaribu tu kukushauri. Kuwa serious na mambo ya imani yako. Sasa maanisha.
Amen.
Yani nagundua kwa nini Wakristo huwa tunachelewa sana kufunuliwa kwa baraka. The manifestation of the blessing. Sio kwamba hatujabarikiwa. Tumeshabarikiwa, lakini baraka zetu zinachelewa kudhihirika kwa sababu ya mambo mengi. Tena madogo madogo ambayo yako ndani ya uwezo wetu. One, respect and honor, heshima na adabu katika vitu vya kiimani. Si unaelewa?
Amen.
Yes, heshima na adabu. Ngoja nikwambie, mojawapo ya sababu zilizopelekea mji ambao Yesu amekuwa kama nyumbani kwao watu wachelewe kupokea baraka za Mungu na kuona matendo makuu ya Mungu ni heshima. Ni nini?
Heshima.
Pale Nazareti maandiko yanasema Yesu hakutenda nini? Miujiza mingi. Wapi? Kwao Nazareti. Kwa nini? Kwa sababu ya kukosa heshima. Watu wa kwao walishindwa kufanya nini? Kuheshimu kitu alichobeba. Hawakuheshimu. Yesu wakati yuko kwao ndipo akasema nabii hakosi kuwa na heshima isipokuwa kwa watu wa nyumbani mwake mwenyewe na watu wa mjini kwao. Haya maneno aliyasema akiwa yuko kwao Nazareti, kwa kutazama jinsi watu wa Nazareti walivyofanya nini, walivyomchukulia. Kwa sababu gani? Walimuona alivyokuwa wakati anaanza kukua, anageuza viatu, wengine walimsaidia, kwa wanajua makuzi yake. So walishindwa kuheshimu alichokuwa nacho, na kwa sababu hiyo ukishindwa kuheshimu karama ya Mungu iliyoko ndani ya mtu itakuheshimuje? Haiwezi kutenda kazi. Wakaja watu kutoka mbali huko wakaona matendo makuu ya Mungu kwa nani? Kwa Yesu. Miji ikaona matendo makuu ya Yesu, lakini kwao Nazareti hakuna walichofanya nini? Walichoona. Heshima, just heshima, hicho tu. Ala, na kushauri tu haya, learn, jifunze kuheshimu vitu vya imani yako. Jifunze kuheshimu. Unanielewa vizuri?
Amen.
Jifunze kuheshimu vitu vya imani yako. Jifunze kuheshimu mahali ambapo Bwana yupo.
Amen.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Just respect. Fuatilia, shika, tendea kazi. Hautobaki kama ulivyo. Hallelujah.
Amen.
Hautobaki kama
Kama nilivyo.
ulivyo. Hayo nilikuwa nakupa ni mashauri tu. Ukitaka uyafuate, ukitaka uyaache, kwa sababu atakayechelewa ni wewe. Halo?
Hello.
Na ukishindwa kuyafuata haya ninayokuambia, sikiliza. Gari la kwanza la waenda mbinguni linaweza likakuacha. Sijasema utaenda motoni, ila nimesema lile gari la kwanza unaweza kufanya nini?
Kabaki.
Unaweza ukabaki, kwa sababu gari la kwanza ni la wenye heshima. Gari la kwanza ni la wanaoheshimu. Gari la kwanza ni la wanaokesha. Unanielewa? Gari la kwanza ni la wanaofuatilia, sio la wazembe, sio la watu ambao kila kitu wanachukulia poa.
Amen.
Ni la watu ambao wanaheshima. Parapanda italia, wafu watafufuliwa, kisha tulio hai tutafanya nini? Tutabadilishwa. Alafu sisi pamoja na wafu tutaungana pamoja kumlaki Bwana wapi? Hewani. Unanielewa vizuri?
Amen.
Kwa makini usibaki. Kwa makini usifanye nini?
Amen.
Shauri yako. Hivi tulikuwa tunasoma Biblia eh?
Ndio.
Ngoja tukasoma. What?
Turudie Wakorintho wa kwanza 13:1.
Wakorintho wa kwanza 13. Unaona, kwa ajili yako mpaka nasahau maandiko yalikuwa nafundisha. Eh? Shaba iliayo upatu uvumao. Nilikuwa namwambia Roho Mtakatifu, na mimi haya siwaambii mpaka wanipe hela. Twende kwenye ambacho natakiwa kuwaambia.
Mstari wa pili unasema, tena nijapokuwa na unabii
Unasemaje? Okay, nilichotaka kuambia pia mstari huo wa kwanza ambacho nilitaka mzingatie pia kwenye huo mstari wa kwanza. Anasema nijapo sema kwa lugha za wanadamu na za malaika wa Bwana.
kama sina upendo.
Sio, unanielewa eh?
Amen.
Ninataka usikie ametamka neno lugha. Sema lugha.
Lugha.
Sema lugha.
Lugha.
Rudia tena lugha.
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 Jamani, ni mabubu nyie. Sema lugha.
Lugha.
Hey.
Amen.
Hey, come on guys. Si ndio vile vitu nimesema heshima hapa.
Ndio.
Mimi nakwambia sema lugha, unanishangaa tu namna hii. Aya, sema tena lugha.
Lugha.
Anasema nijapo sema kwa lugha za wanadamu na za malaika. What does it say in your mind? Inaongea nini hiyo? Anataka ujue Paulo kwamba zipo lugha za wanadamu na zipo lugha za malaika. Na katika lugha za wanadamu zipo unazozijua na usizofanya nini?
Sijui.
Unajua Kichina wewe? Unajua Kikorea? Unajua Kijapani? Sasa akianza mtu kuongea Kijapani hapo utajua kama hicho ni Kijapani?
Hapana.
Unanielewa? Kwa katika lugha za wanadamu zipo tusizofanya nini?
Tusizozijua.
Na Paulo anasema nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika kama sina nini?
Kama sina upendo.
Okay, nilitaka usikie kwamba kuna lugha za wanadamu na kuna lugha za nini?
Zamani.
Hiyo ni moja. Maana baadaye kidogo nitaenda kuzungumza juu ya lugha. Kwa hiyo Paulo anatudokeza lugha za wanadamu na lugha za nini? Za malaika.
Zamani.
Ujue kuna lugha za malaika. Kuna lugha za malaika. Na malaika hao wana vitengo tofauti tofauti. Wana makundi tofauti tofauti. Wana sifa tofauti.
Tofauti.
Yaani utakavyoongea na maserafi sivyo utakavyoongea na nani? Na makerubi. Unanielewa sawa sawa?
Amen.
Hello?
Hello.
Tunasikilizana vizuri?
Amen.
Okay. Tuendelee. Mstari wa pili anasemaje?
Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote
Yes. Nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima.
na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima.
Paulo ameita kuhamisha imani inayohamisha milima, Paulo ameita ni imani timilifu.
Ndio.
Unanielewa sawa sawa?
Amen.
Anasema nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima. Halafu Yesu kule kwa Mathayo na Marko na Luka anatuambia kinachohamisha milima ni imani ndogo tu kama punje ya nini?
Yarada.
Na Paulo anasema inapofikia mahali hiyo imani ndogo ikakutosha kuleta matokeo, inatosha kuitwa imani.
Timilifu.
Unanielewa sasa?
Amen.
Hello?
Hello.
Aliye na akili na fahamu.
Amen.
Kwa imani ulio nayo inakutosha, maana ni nini?
Timilifu.
Ni timilifu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Hivi mko mnaelewa? Hallelujah.
Amen.
Wewe. Mbona hakuna mtu pale kwa piano? Go. Go there. Nenda pale. Anasema nijapojua, okay, kuna vitu amevitaja ule mstari wa pili. Anasema nijapokuwa na unabii, umesikia? Nijapokuwa na nini?
Na unabii.
Kwa hiyo wewe unaweza ukawa na nini?
Na unabii.
Halo, kanisa nisikilize, halo.
Hello. Yes.
Nijapokuwa na unabii, ngoja nirudi huko kwangu kwanza. Nijapokuwa na nini?
Na unabii
Na unabii na nini? Na kujua siri zote, na maarifa yote.
zote na maarifa yote.
Haya ni maneno tofauti tofauti. Kuna kuwa na unabii, alafu kuna kujua siri zote, alafu kuna maarifa yote. Maarifa, sema maarifa.
Maarifa.
Rudia tena maarifa.
Maarifa.
Rudia tena maarifa.
Maarifa.
Tazama haya maneno matatu yalivyoambatana pamoja. Umeona?
Yes.
Amesema unabii, kisha akasema kujua siri, kisha akasema maarifa. Kuna kitu unajifunza hapo? Kuna kitu unajifunza? Sikiliza. Ndio maana makanisa yanayoongozwa na manabii yanaongoza kwa vitu vya maarifa.
Sasa msije mkaja kama mnaona manabii na kwambia leta chumvi, mkamchukulia nabii amechanganyikiwa. Ni hajachanganyikiwa, ni nabii. Hilo ndio kundi lake. Ukisha kuwa nabii ni mtu wa kujua siri. Ukisha kuwa mtu wa kujua siri ni mtu utakayetembea katika maarifa.
Amen.
Unanielewa sasa?
Yes.
Nabii anakwambia leta fimbo, leta fimbo. Wewe unafikiria fimbo huyu nabii sasa leo atachapa watu? Hapana, leta fimbo. Hata Musa aliulizwa una nini mkononi mwako, akasema nina nini?
Fimbo.
Nina fimbo, na Mungu akasema ni mahali pa kutosha pa nabii kufanya nini? Kuanzia. Hello?
Hello.
Si kama unanielewa sasa.
Amen.
Hello?
Hello.
Okay, listen, listen, listen. Okay, ameongea kitu kingine, akasema na kujua siri. Sema kujua siri.
Kujua siri.
Wale mnaojifanyaga kwamba mnaficha siri, kuna kitu kinaitwa kujua siri. Sasa siri ni ya kwako, sio? Unaelewa?
Amen.
Usipeleke mbele ya nani? Mbele ya nabii. Ni ya kwako. Na wengine mnajua hapa, mnajua kama yake. Eh? Kuna anayebisha kwamba siri haziwezi kujulikana. Hapa penye siwezi kuona mbisha tu. Haleluya.
Amen.
Siku moja Yesu akamwita mmoja wa wanafunzi wake, wakati akimuita akamwambia okay, nalikuona wakati ulipokuwa umeketi chini ya mti. Yule mwanafunzi akasema, mnajua alikuwa ni nani huyo? Nani? Nathanael. Nathanael. Yesu alimuita mnabii pure ambaye ndani yake hamna nini? Hamna hila. Ndani yake hamna hila. Nathanael. Yesu anaeleza siri za Nathanael. Akamweleza mpaka mahali alipokuwa. Nathanael akasema hiki ni chuma. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Okay, nilikuwa nakupambanulia, nitaka uone Paulo. This guy was very smart. Paulo alikuwa ni very smart. Amezungumza juu ya unabii, siri na maarifa. Sio kwa bahati mbaya, maana hivyo ni vitu oh my goodness. Alafu akaja akaongea kwenye habari ya lugha, akaongea juu ya lugha za wanadamu, akaongea na lugha za malaika. Unanielewa? Unajua? Okay, ngoja. Akasema kama sina upendo mimi si nini? Mimi si kitu.
Amen.
Anasema yote hayo yanawezekana ukawa nayo na yakatokea kwenye maisha yako, lakini kama hauna upendo. Listen, listen, listen. Pale juu alianza kwa kusema ufuateni. Okay. Kuna kitu Bwana ametaka niwaambie kuhusu upendo. Bwana ametaka niwaambie hivi kuhusu upendo, asikudanganye mtu. Upendo haupo bila sababu. Upendo haupo bila nini? Where there is love, there is a reason. Kila palipo na upendo pana nini? Pana sababu. Na ngoja nikwambie sasa, upendo una asili moja. Unaweza ukaanza, unaweza ukakua, na unaweza ukafa. Unanielewa?
Amen.
Ngoja nikwambie kitu. Na ni uchaguzi wako. Ile mbegu ya upendo iliyoanza ama ikue ama ifanye nini?
Ife.
Ama ife. Unanielewa? Kuna aina moja tu ya upendo ambayo haiwezi fanya nini? Haiwezi kufa na wala haiwezi kubadilika. Ni upendo wa Mungu. Upendo wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Upendo wa Mungu. Mtu mmoja akasema, unajua Mungu alitupenda bila sababu. Nikasema si kweli. Mungu hakutupenda bila sababu. Mungu ana sababu ya kutupenda. Unajua hivyo? Unajua sababu ya Mungu kutupenda? Unajua sababu ya Mungu kutupenda? Ni kwa sababu kila akikuangalia anajiona. Kila akikuangalia anafanya nini?
Jiona.
Kila akikuangalia anafanya nini?
Jiona.
Hiyo ndio sababu anakupenda. Because anajiona. Kila akikutazama anajiona. Listen, amesema Mwanzo 1:26, Bwana akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Unafikiria hiyo ni mapendekezo ya mtu? Ni mtu alisuggest hicho kwa Mungu? Eh? Ni Mungu mwenyewe katika yeye mwenyewe aliyesema hivyo. Kwa hiyo alihitaji kujitengeneza yeye wa namna ya kidunia.
Kwa hiyo kila akikutazama anajiona yeye wa namna ya kidunia. Mungu hana kitu cha kujifananisha nacho duniani isipokuwa nani? Wewe. Ndio maana akamwambia mtu usitengeneze sanamu ya aina yoyote ya kitu chochote cha picha mbinguni, duniani wala kuzimu kama mfano wangu. Maana yake ni kwamba ukishindwa kujifananisha na mimi, usinifananishe na kitu kingine. Unanielewa sasa? Kwa hiyo kama kuna kitu nataka kukifananisha na Mungu, awe nani? Awe nani? Awe nani? Yes, na ndio maana akachagua kukaa katika nani? Katika wewe, maana wewe ndiye mfano wake pekee.
Amen. Amen.
Si kama unanielewa sasa?
Amen. Amen.
Okay.
Amen.
Okay.
Amen.
Okay. Sasa shauri yako kama uelewi. Nikamwambia Mungu ana sababu ya kutupenda. Hiyo ni sababu. Hiyo ni sababu. Na ndio maana listen, na ndio maana katika uumbaji wote Mungu aliyoweka hapana mnyama wala kiumbe chochote ambacho kingeweza kusimama kama mbadala wa mwanadamu mbele za Mungu na kikatosha. Soma Biblia yako. Walipelekwa wanyama, walipelekwa kondoo, walipelekwa njiwa, walipelekwa kuku, angalau damu zao ziweze kuwa zinafunika dhambi ya mtu, lakini vyote havikutosha. Havikufanya nini? Havikutosha. Paulo katika Ibrania anatueleza siri, anasema dhabihu na matoleo haukufanya nini? Haukupendezwa navyo. Kwa nini? Kwa sababu they are the lowest creation, ni uumbaji wa hali ya chini, na mwanadamu hajaumbwa kama uumbaji wa hali ya chini. Mwanadamu ameumbwa kwa mfano na sura ya nani?
Ya Mungu.
Unanielewa?
Amen.
To come aje hata, na ndio maana vingine vyote pamoja kwamba viliumbwa kabla ya mwanadamu, lakini havikupewa ukuu juu ya nani? Juu ya mwanadamu. Aliyekuwa mwisho Mungu kuumba, ndiye Mungu akasema huyo aje akatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya uso nini.
Wa nchi.
Unaelewa sasa?
Amen.
You take a man for a fool? Don't take easy with men. Ogopa sana mtu, na ndio maana ni lazima tuhubiri Injili watu wote waokoke, kwa sababu mtu kama hajaokoka ni hatari sana. Unanielewa sasa?
Amen.
Ni hatari, ni hatari sana, kwa sababu ana namna ya Mungu ndani yake.
Sana.
Na ogopa, ogopa kilicho na namna ya Mungu. Na ndio maana shetani hana target na vitu vingine vyovyote zaidi ya nani?
Ya
Zaidi ya mtu, kwa sababu ndani ya mtu shetani anaona nani?
Mungu.
Anaona Mungu, maana yeye alitamani kuwa hivyo siku moja na ikashindikana.
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Unaelewa kama shetani hakuumbwa kwa mfano wa Mungu?
Yes.
You know that.
Amen.
Only man, ila wewe peke yako. Sijui kama mnaelewa.
Amen.
That's why you have to be smart. Ndio maana natakiwa na akili sana kuhakikisha kwamba shetani hakutumia anavyotaka. Hivi unanielewa?
Amen.
You are God. Sikiliza. Yaani kwa shetani wewe ni Mungu. Unajua hivyo?
Yes.
Okay. Okay. Haya mengine ilikuwa ni nini? Tunaita bonus. That was a bonus. Sawa? That was a bonus. Nilichotaka kukwambia ilikuwa ni hiki. Ilikuwa ni kwamba I was talking something about, nilikuwa naongea kuhusu upendo, yes. Upendo haukosi sababu. Sawa?
Yeah.
Haukosi nini?
Sababu.
Na nini? Wanadamu. Okay. Nakwambia hii, nakwambia ndio kweli. Hii ndio kweli. Ndio maana Yesu akasema sio ninyi mlionipenda kwanza, bali ni mimi niliwapendeni ninyi kwanza. Maana anajua there is no way, hakuna namna mwanadamu anaweza akampenda Mungu isipokuwa Mungu amemfundisha mwanadamu kupenda.
Amen.
Unanielewa sasa?
Amen.
Yes. When God acts, Mungu anapotenda katika namna ya upendo, then we men, sisi tunaweza tuka echo. Unanielewa? We can echo. Yani tunaweza tuka to echo. Kwa Kiswahili ni nini? Yeah, tunaweza tukaitikia kwa kuiga. Mungu akisema ah, na sisi tunasema ah. Umeelewa?
Amen.
Kama vile alivyofanyaga kasuku. You get it?
Amen.
Yaani kasuku yuko pale kuhakikisha sauti yako inatoka kama ulivyofanya nini?
Ulivyoitoa.
Ndivyo unavyotakiwa kuwa unafanya mbele za Mungu.
Mungu akisema amen na unasema amen. Mungu asiseme amen, wewe ukasema amina. Hapana. Unaelewa vizuri?
Amen.
Hivi kuna mtu amepata maarifa hapo?
Yes.
Mungu akisema amina na wewe sema amina, unasikia hizo sauti? Sio Mungu aseme amina, wewe unasema amina. Wewe haui keki hapo. Sound kama Mungu aliyofanya nini?
Alivyo sound.
Unaelewa sasa?
Amen.
Yes. You have to echo. Ai, come on, mlivyo wachoyo sasa. Hakuna hata mmoja anayeniwazia hata kulipa maji ya kunywa hapa. This is wonderful. Not even water. Bwana Bernard, hata kachupa kadogo kama maji. Kale ni 500 tu brother. Hallelujah. Ah, sikia, ona. Naona mnavyowaza sasa, eh? Sijaomba. Sije ukasema mchungaji ameanza kuomba. Sikuwa na maana hiyo. Hallelujah.
Amen.
Listen. Upendo. Ufuateni upendo. Upendo ni wa ajabu sana. Kumbe unahitaji self investment, unahitaji uwekezaji wa mtu binafsi. Kumbe katika kupenda unahitaji kuwekeza. Yaani ukitaka kumpenda huyu ndugu, sawa, lazima uwekeze. Yaani kuna jinsi ambavyo nafsi yako itawekeza katika yeye, then utajifunza kumpenda. Na ndio maana mtu asikwambie kwamba upendo wangu mimi umetokea tokea tu. No, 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 no. You need to learn. Maandiko yenyewe yanatuambia tuufuate, to pursue. Yaani ni kitu ambacho unahitaji kukifuatilia. Sawa sawa, kukifuatilia.
Amen.
Ndio maana maandiko yanatufundisha kwamba inawezekana kwa mtu aliyeokoka kumpenda mtu ambaye ni adui. Sio, unanielewa?
Amen.
Maandiko yanatuambia kuna uwezekano wa wewe uliyeokoka kumpenda nani? Adui. Mtu unajua ni adui, lakini maandiko yanakuambia mpende. Why? Kwa sababu yanajua you can learn, unaweza ukajifunza kumpenda. Unanielewa sawa sawa? Na ule upendo unaweza ukatoka hatua kwenda hatua nyingine. The love grows. Upendo ukua. Anasema ufuateni upendo. Ufuateni upendo. Rudia huo mstari pastor. Rudia huo mstari pastor. Fanya haraka.
Mstari wa pili anasema, tena nijapokuwa na unabii
Hivi niko 13. Niko ishaingia 14. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa, kama sina upendo mimi si nini?
si kitu mimi.
Endelea, fanya haraka.
Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidii kitu.
Kumbe yote haya yanawezekana. Yaani mtu anaweza akatoa mali akawapa watu, akatoa vyakula akawapa maskini, akatoa na mwili wake ukaungua kwa ajili ya watu. Maandiko yanasema hiyo sio tafsiri ya nini?
Ya upendo.
It's not the definition of love. Hello? Ndio maana ni rahisi mtu kukuua kupitia chakula anachokupa ule wakati wa njaa.
Hello.
Unanielewa? Kwa hiyo sio kila anayekupa chakula anakupenda.
Amen.
Kuna wengine wanakupa chakula ili wakuue kirahisi, kwa sababu wanajua ukiwa na njaa hauwazi mara ngapi? Mara mbili.
Mara mbili.
Wanajua ukiwa na njaa akili yako inakuwa ndogo kuliko ya sisimizi. Kwa hiyo wanajua utawezekana tu. Kwa hiyo wanatake advantage ya nini? Ya njaa kukuua mapema.
Amen.
Wananielewa sasa?
Amen.
Paulo anasema hata mtu akijitoa, ukaona mtu yuko tayari kugongwa na gari kwa ajili yako, usiseme anakupenda. No. Anasema hata nikitoa mwili wangu uungue kwa moto kama sina.
Upendo.
Kwa hiyo kutoa mwili wangu uungue kwa moto does not mean I do what? I love. No. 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 Hello.
Hello.
Sasa okay. Endelea, endelea, fanya haraka.
Upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli.
Okay.
Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika. Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu, lakini ijapo ile iliyo kamili iliyo kwa sehemu itabatilika. Nilipokuwa mtoto mchanga, nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima, nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Maana wakati wa sasa Tunaona kwa kioo kwa jinsi ya fumbo, wakati ule tutaona uso kwa uso. Wakati wa sasa nafahamu kwa sehemu, wakati ule nitajua sana kama mimi ni Yesu.
Okay. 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 Thank you. Yeah, thank you. Asante sana. Asante sana. Nilitaka watu wasikie kitu kuhusu upendo. Nilitaka wasikie kitu kuhusu upendo. Kila kitu ambacho Mungu amedefine upendo ni personal. Unajua ni cha siri, eh?
Amen.
Eh? Unajua ni cha siri?
Ndio.
Okay, pastor, anza kwenye ule mtiririko. Upendo ufanye nini?
Ule mstari wa 4, upendo huvumilia.
Eh? Uvumilivu ni public au ni private?
Private.
Okay, hapo nimeongea Kiingereza, ngoja tuongee Kiswahili. Uvumilivu ni tendo la hadharani, ni tendo la siri?
Siri.
Eh?
La siri.
Nataka uone sasa upendo jinsi ambavyo ulivyo. Ndio maana nilikwambia ni personal na ni learnable, unaweza ukajifunza. Kuvumilia sio tendo la hadhara, ni tendo la nini? La siri.
La siri.
Kinachofuata, kufadhili ni tendo la hadhara, ni tendo la siri.
Ufadhili. La siri.
Unasikia yote hayo?
Amen.
Hidden. Kinachofuata,
Hauhusudu.
kuhusudu. Kuhusudu, husda. Husda ni tendo la hadhara, ni tendo la siri?
La siri.
Eh?
La siri.
Yes. You get it?
Yes.
Okay, twende neno lingine.
Hautakabari.
Kutakabali. Okay, kutakabali. Go to the English version. Nani anasoma version ya Kiingereza? Hii yenyewe tutawasaidia kujua maana yake nini. Kutakabali. Mnasikiaga tu upendo hautakabali. Kutakabali. Hii yenyewe nitawapeni. Sababu nawafundisha kidogo kuhusu upendo. Karen.
It says NIV.
Ni ngapi hiyo? Ni neno la ngapi? La tatu, la nne? NIV ya Simplified English, sawa, usoma hiyo, sio mbaya.
Anasema it is not proud.
Aha. It's not proud. Is that anza maneno yote yale. Anza.
Anasema it says love is patient.
Aha. Aha. Mm-hmm.
Love is kind.
Kind.
It does not envy.
It does not envy.
It does not boast.
It does not boast.
It is not proud.
It is not proud. Ndio kutakabali. No. Proud.
Proud.
Proud ni kujivuna, eh?
Yeah. It does not boast.
It does not, yes. No. Boast, haujivuni. Si umesoma hapo? Haujivuni. We are looking for that kutakabali.
Yeah.
What is that? Envy?
Yes.
Envy. Love does not envy. Envy. Kutakabali. Envy. Okay. Who knows the meaning of envy? Kutakabali. Mtagundua kwa nini wakalimani wa Kiswahili na wao walipata shida. Kutakabali. To envy. It's a certain kind of kutakabali ni aina fulani ya ubinafsi. Si unanielewa? It's like kama vile kila jambo jema linatakiwa lile la kwako. Unanielewa vizuri? Yes. Yaani unatamani everything that's good should be yours. Yaani hata ikifikia mahali ya kwamba mmeenda dukani wewe na rafiki yako au ndugu yako mmenunua vitu vinavyofanana na mkaja wote mna celebrate, kila mtu anafurahia cha kwake nini, lakini katika kuchunguza chunguza watu ukasikia wanasema, ah, lakini hii ndio simu yako na hii ya fulani zinafanana, lakini simu ya fulani kama vile kamera yake ni nzuri kidogo hivi. Yaani sio kwamba inakushinda sana, ila ni nzuri kidogo hivi. Tayari ndani yako kanasimama ka kitu kama vile sasa, yani unatamani eh?
With.
Yeah, yani kama vile unatamani ifanyike switching fulani, ile simu ndio iwe ya kwako na ya kwako iwe ya nani, ila mradi tu hatojua kama imebadilika, sababu zinafanana kila, ila wewe kuna kakitu kasiri umegundua kwamba kule ni kazuri zaidi kuliko, unanielewa? Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Yes, upendo hautakabali.
Baba anasema kwamba hauna ubinafsi na haukasirishwi kirahisi.
Ni Yes, hauna ubinafsi na haukasirishwi kirahisi. Kwa nini ameweka kirahisi? Kwa sababu anajua hasira lazima ije.
Lakini kwa aliye na upendo haitakiwi kuja kirahisi. Maandiko anasema mwe na hasira lakini msifanye nini? Yes. Ogopa hasira. Hey, hey, nitakufundisha siri ya hasira siku moja. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Hello?
Hello.
Tuko pamoja?
Yes.
Okay, sasa kule kwenye 14 tuliambiwa ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni.
Ndio.
Huku kwenye 13 nilirudi kidogo nikufundishe kitu kuhusu upendo, angalau upate nadharia kwa nini maandiko yametuambia tuufuate. Kumbe upendo ni kitu ambacho unaweza ukakitafuta na ukafanya nini?
Wakipata.
Na ukakipata. Unakitafuta kwa mtu? Hapana, unakitafuta ndani yako mwenyewe. Maana Mungu alipokuumba aliwekeza namna ya yeye, namna ya upendo wake ndani ya nani?
Yep.
Ndani yako. Unanielewa sasa?
Amen.
Unanielewa? Kwa hiyo upendo kuna mahali umejificha ndani yako.
Yep.
Maandiko yanasema nenda kautafute, search for it. It is within you. Yani uko ndani yako, kuna mahali umekaa, utafute na kisha ufanye nini? Ufuate.
Amen.
Hey! Mmenielewa?
Amen.
Hivi mnanielewa?
Amen.
Ya upendo upo, usije ukasema mimi fulani simpendi. No, ni kwa sababu haujautafuta ndani yako. There is a part, kuna maeneo ukifika ndani yako utaukuta upendo juu ya mtu huyo, utaukuta, you will find it.
Amen.
And then maandiko yanasema ufuate, ufuateni upendo na kutaka sana karama za wapi? Za rohoni.
Shalom.
Ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni. Kwa hiyo pale kwenye upendo sikutaka nipite tu juu juu, nilitaka nikupatie kitu kwamba upendo kumbe ni kitu ambacho unaweza ukapata na kipo, na maandiko yanasema tukifuate, tukitafute mpaka tufanye nini? Tukifanya nini?
Kipata.
Yes. So fall after love. Pursue love. Wale ambao mko kwenye ndoa, una mke wako, una mume wako, listen to me carefully. Na hii kitu wanapenda kutoa angalizo sana. Wanapenda kutoa nini?
Angalizo.
Angalizo sana. Hakuna kitu cha hatari kama mke, kama mume. Mnaweza mkachukuliana poa sana kwa sababu bado mko pamoja. Unanielewa? I tell men, huwa nawaambia wanaume hivi vitu kila siku. Naambia haijalishi unamchukulia poa mke wako namna gani, weka mipaka. Ni mke. Ni nani?
Mke
Ni mke. Kuna siri Mungu aliweka. Mke au mme sio kitu cha mchezo, sio kitu.
cha mchezo.
Katika Wagalatia, is it Galatians chapter 5 of Ephesians, kuna vitu viwili Mungu ameongea. Ndio mahali pekee Mungu amemtanguliza mwanamke kabla ya mwanaume. Ndio andiko pekee. Sijui kama mko mnajua hivyo. Mahali ambapo Mungu amehitaji kuongea juu ya mwanamke na mwanaume, alafu akaanza na mwanamke. Mlishawahi kugundua hivyo? Eh? Enyi wake watiini waume zenu. Bwana anasema, na hapa niongee tena kidogo. Listen. Na mnisikilize kidogo. Listen carefully. Ninaongea tena kidogo hapa. Nitawapeni kitu. Are you there guys? Mmeshafika kule? I think Galatians chapter 5, where? Chapter 4? Ephesians chapter 5. Yes, go there. Which verse? 32. Okay, 22.
22. Ndio.
Waefeso 4 5 22.
Efeso 5:22.
Okay, kama una Biblia yako nenda pale.
Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
Okay. Hebu soma andiko lote liishe ili niongee nachotaka kukiongea.
Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
Aha. Eh.
Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili.
Aha. Aha. Mhm.
Lakini Kama vile kanisa lilivyomtii Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa.
Okay.
Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa.
Yes. Okay. Mmesikia eh?
Amen.
Mmesikia vizuri?
Amen.
Ndio andiko pekee kwenye Biblia Mungu ameanza kuongea na mwanamke kabla ya mwanaume. That one. Sijui kama ulikuwa unajua. That is the only scripture in the Bible. Mahali ambapo Mungu anaongea na watu wawili, mwanaume na mwanamke, alafu akaanza kuongea na mwanamke kabla hajaongea na mwanaume. Ni andiko hilo peke yake. Why? There is something. Kwa sababu kuna mmoja amezungumzishwa kuhusu kutii, alafu kuna mwingine amezungumzishwa kuhusu kupenda. Unanielewa sasa? Mamas, listen to me. Niliwaambieni mara ya kwanza, upendo haukosi sababu. Mnakumbuka?
Amen.
Upendo haukosi nini?
Sababu.
Mungu sio mjinga. Mungu sio,
Jinga.
it's a technical scripture, ni andiko la wenye akili sana. Naomba unisikilize. Ameanza na kusema na wake, anasema enyi wake watiini waume zenu, watiini waume zenu. Respect, to be disciplined. Alipozungumza na wanawake juu ya habari ya kuwatii waume zao, baadaye akaja kuongea na wanaume, enyi wame wapendeni wake zenu. Listen, then wapeni siri iliyoko hapo. Mtu akisha kuoa ama ukisha olewa na mtu ama ukisha muoa mtu, ngoja nikwambie, unatakiwa ujue kama ulikuwa ujui that hii, yani huo ni uchaguzi ulifanya. Sema it is a choice.
It is a choice.
Sema ni uchaguzi, nilichagua.
Uchaguzi. Nilichagua.
Okay, haina maana ya kwamba ulichagua kilicho bora kuliko vyote. Unanielewa?
Amen.
Listen to me carefully. No, ulichagua unachoweza kukifanya kuwa bora kuliko.
Yote.
Ndivyo Mungu anasema. Sikiliza, alipoambia wake wawapende waume zao, akasema kama vile Kristo alivyolipenda kanisa. Sasa sikiliza, anaanza kutaja vitu ambavyo Kristo anavifanya kwa kanisa ili liwe na sifa kwake. Kanisa halimsafishi Kristo, ila ni Kristo anayefanya nini? Anayesafisha kanisa. Unanielewa sasa?
Amen.
Si kama mnaelewa? Sasa nisiyachokoze hayo kwanza. Nilichotaka kusema kwa wale ambao tayari mnaishi kama mke na mume, msichukuliane poa, msichukuliane.
Poa.
Ni agano ambalo ni la ajabu sana, huwa lina uwezo wa kukua, alafu wenye nalo hawajui kama linafanya nini, linakuwa. Unanielewa?
Amen.
Utajifanya una magomvi sana na mke wako, una magomvi sana na mume wako kwa sababu uko naye, kwa sababu yeah, yuko pale, she's there, he is there, so you can fight, you guys can, mnaweza mkabadilishana maneno, unaweza yeah.
Uko naye.
Okay.
And by the way ni nzuri kwa sababu kule kwenu usingepata ambaye ungeongea naye hivyo. Aha, aha, ha, ha. Kule kwenu asingepatikana ambaye ungeongea naye hivyo. Unanielewa sasa?
Amen.
So Mungu amekupa platform ya mahali ambapo ukiwa ndani unaweza kufanya nini? Unaweza ukajishebedua. You get it? It's okay. Lakini weka limit, weka mipaka. Ifike mahali you have to learn kwamba pamoja na hizo wingi, aha, aha, unafika mahali unasema ni mme wangu. Siku moja nilikuwa mndani nikawaambia nyie wote ambao mnaishi kama mke na mume, jifunzeni kila mtu kumuita mume wake mume wangu. Mwenye mke jifunze kumuita mke wako mke wangu. Unajua kuna mtu hawezi kumuita mke wake mke wangu. Unajua hivyo? Unajua kuna mwanamke hawezi kumuita mume wake mume wangu. Unajua hivyo? Nyie ni mashahidi hapa, naangalia. Chunguza umemuita mume wako hivyo kwa mara ya mwisho lini? Kumbuka umemuita mke wako hivyo kwa mara ya mwisho lini? Bwana akaniambia siku moja, teach them. Kwa sababu unapomuita mume wako mume wangu, sio unakurupuka tu na jina la mume wako, hujui hata lilipewa kwa sababu gani, hujui baba yake wakati alitoa alikuwa amekasirika, wewe una habari. Unanielewa? Yule ni mume wako, muite mume wangu. Yule ni mke wako, muite mke. Listen, hakuna mtu mwingine atamuita mke wangu duniani. Wewe ndio umepata hiyo sifa. Hilo jina lake lo mama yake amemuita miaka yote, ndugu zake wamemuita miaka, na wengine majina yao hata hawayapendi. Kuna jina tukikutajia hapa utakimbia. Unanielewa? Just learn, jifunze kumuita mke wako mke wangu. Na mke jifunze kumuita mume wako mume. Siku moja tumekaa mahali tunaongea na wanandoa fulani. Unasikia mwanamke anasema huyu akasema hivi, nikamwambia huyu nani? Huyu nani? Anasema si huyu. Nikamwambia huyu nani? Mama amekomaa tu, si huyu. Ilipofika zamu ya yule mwamba akasema, mtumishi, huyu mwanamke asituchezee akili. Nikasema nani? Sasa huyu mwanamke nimesema, akasema nani? Nikamwambia no brother, hapa tuongee na mwanamke, tunaongea na mke wako. Nikamwambia sema huyu mke wangu. You get it? Nikamwambia mwite bwana, mwite hivyo. Jamaa akakasirika, akaniangalia, nikamwambia usinikasirikie. Sikuwepo wakati unaoa brother. I was not there. Mimi sikuwepo. Akasema haya, haya, huyu mke wangu. Nikamwambia mke na wewe, huyu ni nani? Akanitazama usoni, akasema mume wangu. Nikamwambia very good. Very good. Jifunzeni hivyo. Just learn. Sawa wewe pastor man. Yeah, when you go home, call your wife my wife. Mwambie tu mke wangu njoo. Hata ukiwa unafoka, unaweza ukasirika uko unafoka, wewe mke wangu njoo hapa. Lakini katika ufoka unaanza na nani? Na mke wangu. Ukisema tu mke wangu unashangaa grade 4 za hasira zinafanya nini? Zinashuka. Lazima zishuke kwa sababu huyo unayeita ni nani? Ni mke wako, sio mtoto wako, ni mke wako. Sio unaelewa?
Amen.
Kwa hiyo kama ulikuwa kwenye centigrade 100 unashangaa zinabaki 80. Kwa hiyo mpaka anakuja kutokea. Alafu ole wako aje kutokea kijanja sasa. Akija kutokea akasema ndio mume wangu niko hapa. Ah, ya amen, amen. You see? Sasa unasema ni unadhani nisingeongelea hizi mada hii hela ingekuja? Akiwa mjanja mwanamke anatokeza na anasema ndio mume wangu, unasemaje baba? Ai, kama zilikuwa 80 zimebaki ngapi? 60. Si unaelewa? Eh? You learn that. You learn that. Kwa sababu upendo wa mke na mume huwa unakuwa wao wakiwa hawafanyi nini? Hawajui. Watajua siku hayupo. Siku. Na ndio maana hakuna mwanamume aliyeishi na mke wake kuanzia miaka 5, 6, 10 kuendelea, yule mwanamke akiondoka, akifanya nini?
Akiondoka.
Huyo mwanaume hata aoe mara sita, that woman, yule mwanamke hawezi kuonekana tena, kwa sababu alikuwa huyu.
Moja.
Mungu aliumba yule huyu, na huyo akaja akawa mke wako.
Mmoja.
Unajua ulichokifanya wakati unaishi naye, ulikuwa unamtengeneza yule mwanamke kufanana na wewe. Kwa hiyo ile miaka mliotumia pamoja, wewe ulifanyika ndani yake na ndani yako alifanyika yeye.
Ndio.
Sasa akiondoka, si utasema wanawake ni wengi, ngoja nioe mwingine. Unaleta kigaragara kingine, unaweka hapo, kina sifa zote za muonekano, weka hapo. Unajua asili ya mwanaume hawezi kuishi na mwanamke yote, lazima aishi na mwanamke ambaye yeye anajiona wapi? Ndani yake.
Ndani yake.
Kwa hiyo unaanza kazi ya kujitafuta kwa yule mwanamke, sio? Unanielewa? Sasa saa umeanza kujitafuta, utakuwa unajikuta unaanza kumfananisha yule na yule aliyefanya nini, na hiyo kitu wanawake hawapendi, hawapendi. Unanielewa mzee? Kwa hiyo akigundua tu anakuwa mkali mara sita, anakuwa mkali mara sita. Kwa hiyo anaanza kuchukia kwa sababu anaona ni kama unamfanyia comparison, kumbe hajui wewe haumlinganishi, ila yule aliyetoka tayari wewe ulikuwa ulishaumbika kwake, yeye hana habari hiyo. Na saa hiyo huko unajaribu kujitahidi kujitengeneza ili uumbike ndani yake. Sasa wakati unafanya hivyo, yeye anafikiria unatembelea mawazo ya nini ya kwanza, hajui kama yale mawazo ya kwanza ndio nani, ndio wewe.
Amen.
Sijui kama unanielewa. Ndio maana huyo mwanaume hatochelewa kufa, kwa sababu yule mwanamke hatokubali kumuumba ndani yake.
Amen.
Kila akijaribu kinachozaliwa kule ni stress, kila akijaribu kinachozaliwa kule ni stress, na hakuna kitu kinapunguza umri wa mwanaume kama nini? Kama stress. Sio, unanielewa?
Amen.
So unakuta wanasema alifiwa na mke wa kwanza, akaoa mwanamke mwingine, amekaa naye miaka 5 tu, maskini yule mzee wa watu amekufa na yeye. No, mchakato umemmaliza. Mchakato umefanya nini? Umemmaliza. Unanielewa?
Amen.
So you guys, una mtu ni mume wako, una mtu ni mke wako, take care. Jifunzeni ya kwamba upendo unakuwa, and you can learn. Unaweza ukajifunza kumpenda mke wako. Maandiko yametufundisha mpende mke wako. You can learn to love. You can learn to love. And you women, unaweza ukajifunza kumtii mume wako, na hakuna doano nzuri ya kupendwa kama kutii. Mungu ni fundi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amemuumba mwanaume kwa mfano wake. Sawa?
Amen.
Man is a king. Mwanaume ni mfalme, ni mtawala. Sawa? Kwa hiyo mara zote yuko pale kumark territory, yuko pale kuangalia enzi yake inafika wapi. Sawa? Sasa wakati mwanamume yuko anakagua enzi yake mahali inapofika, wewe usisimame kama kafalme kengine atakuua, maana wafalme wawili hawatawali eneo moja, lazima mmoja aende chini. Unanielewa? Sasa wakati mwanaume amesimama kama mfalme, yuko ana mark territory, ukubwa wa himaya yake. Please go down, weka kichwa chini, maana mwenye himaya yake yuko anafanya nini? Yuko anakagua himaya yake.
Amen.
Si unanielewa? Just stoop down. Shida ni kwamba huu ulimwengu wa leo umewafundisha wanawake haki sawa, umewafundisheni haki sawa. Mume wako akisema hey, naona sema hey, tuna haki sawa eh? Unajua kwa nini yeye alizaliwa wa kiume, wewe ukazaliwa wa kike? Wewe usawa wenu uko wapi? Anayekufundisha kwamba mko sawa amekudanganya. Ndio huyo ambaye anawaambia wanaume kwamba wanaweza wakawa wanawake, na ndio huyo huyo anayewaambia wanawake kwamba hata wao wanaweza wakawa wanaume. Wameparaganyika, wamechanganyikiwa. Sasa wewe mtu ameshazaliwa ni mwanaume, unamwambia unajua hata kama ni mwanaume unaweza ukawa mwanamke. You get it? Na wanawafundisha kutembea kama wanawake, kukaa kama wanawake, hadi kuongea. Jamani, hey, hey. You get it? They are corrupting, wanaharibu mbegu ya asili. Hey, unakuta mtoto la kiume limo tu hey, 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 hey. Jehanamu hiyo inapita hiyo hiyo. Hey, jamani, Hey, hadi kusuka nywele. Mzee anasema hata kusuka nywele. Haleluya.
Amen.
Sikiliza, hao wanaoambia ya kwamba kuna haki sawa, ni kweli. Huwa ninawaambia siku zote Wakristo kwamba kweni makini ninyi wanandoa wa Kristo. Kwa Kiingereza kuna kitu kinaitwa equality. Equality and sameness. We are equal but not the same. You are a woman and this is a man. We are equal but not the same. Tunasikilizana sawa sawa?
Amen.
Jamani, tunaweza tukawa na haki sawa lakini hatufanani. Haki sawa yetu ni nini? Wewe ni mwanadamu na mimi ni nani?
Wanadamu.
Lakini hatufanani kwa sababu wewe ni mwanamke, mimi ni nani? Tunaelewana?
Amen.
Halo?
Hello.
Wasiwadanganyeni mkaharibu ndoa zenu. Utii ni jambo la wewe kujifunza. Train yourself. Jifunze kumtii mtu anayekuita mke wangu. Huyo aliyekuchagua uwe mke wake. Learn, jifunze kumtii. Jifunze kumtii. Sikia nikwambie, na ukashindwa kumtii huyo mtu, maana yake ulishindwa kutii hata baba yako mzazi. Alafu wanawake wengi waga wajui hili. Huwezi ukawa na adabu kwa baba yako ukakosa adabu kwa mume wako. Ukaona mtu yeyote ana struggle na heshima kwa mume wake, maana yake hicho kitu akikuanzia hapo toka kwa baba yake. Maana yake huyo mtu alifunikwa na wale ndugu wengine. Maana yake kama mmezaliwa ndugu watano, wanne, wangapi? Kwa hiyo mpaka baba aje kukagua heshima yako aigundue vizuri, inachukua muda. Maana yake heshima ya ndugu zako wengine itakuwa inakufunika tu. Lakini siku akidili kwenye encounter na wewe ana kwa ana, atagundua kama what something is wrong ndani ya huyu. Sijui kama mnaelewa.
Amen.
Upendo una asili ya kukua na utii mtu hujifunza na hata ukakubali kukaa. Mnanielewa nyewe wanandoa? Eh? Na nyie ambao hamjaolewa mmekaa tu kama makamongo, sikiliza. Listen. Listen. Hivi tunawaambia kwa faida yenu pia. These are the charms. Unanielewa?
Amen.
These are the charms. Oh, usiende huko kwa mganga, mimi nataka nioe. Sikiliza, uganga ndio huu ninakupa hapa. Unanielewa sawa sawa?
Amen.
Yes, people should learn that, yani men should take a mark. Yani unapoona vijana wanakuwa wanatembea tembea, wengine hawataki kuoa, wamekaa kama mavuvuzela. Sikiliza, wanaangalia wanaona hapo yanayopita yote ni makamongo. Unanielewa?
Amen.
Yani wakikuangalia wanaona huyu bado hajakaa mguu, hajakaa mguu sawa, ili hata nikiweka ndani halitofundishika hili. Sio, unanielewa sawa sawa?
Amen.
Yaani umekaa tu toto la kike bishi kama toto la kiume wapi? Yaani wewe mmekaa mko sita, lakini bishi ni wewe mwenyewe tu. Alafu mahali hapo unafanya ubishi, kuna watoto wa kiume wako wanaangalia tu, wamekaa zao kimya, eh? Wanaangalia tu. Wewe unahisi dunia ni ya kwako. Alafu unaanza kusumbua mama yako, mama niombee, unajua huyu ni mchumba wa tatu anaahirisha. Sasa wewe wanaahirisha kwa nini? Wanaahirisha kwa nini? Maana yake kila wakifuatilia kwenye vikundi, wewe ndio vuvuzela. Wewe ndio vuvuzela. Sasa mtu anajiuliza, hili vuvuzela nikiweka ndani sitakuwa tarumbeta? Si kama unanielewa?
Amen.
Contain yourself. Mko sita, mko nane, angalau jifanye maneno yako ni machache, hata kama wewe ni kiredio. Unanielewa?
Amen.
Basi na hata kama ukitaka kuongea basi hata unainama inama, angalau wapo wale wanakondoo wa Mungu. Jameni, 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 jameni. Nina mtumishi wangu mmoja mdhani waga namuitaga mwanakondoo wa Mungu. Angalau hata wale wanakondoo waseme, lakini kama kuna dalili hapa, nimegundua mnasababisha watumishi wangu kuchelewa kuoa hapa. Kaeni mkao wa kuolewa basi. Nyie vipi?
Amen.
Na vijana wengi hapa hawajaoa, sijui wanasubiri nini. Na waulize wana hivi, nyie hamuoni kama mnazeeka hivyo, hamuoni?
Unasikia mtu anakuambia baba wako wako wapi? Anambia kwa hiyo yani wewe unavyotazama hivi hauoni? Eh? Check. Acha kuniangalia come kao. Hey. Ona huyo. Unachelewesha watu hapa. Hili darasa ni maalum kwa ajili yako bwana. Sawa sawa?
Amen.
Eh. Okay, listen. Kupenda ni kazi na kutii ni kazi, ila neno limesema inawezekana.
Amen.
Tunaweza tukajifunza kuwapenda wake zetu na wake zetu wanaweza wakajifunza kututii. Unanielewa sasa?
Amen.
Neno moja tu nimetaka wamama mjue ni kwamba kabla Mungu hajaongea na wanaume kuhusu kuwapendeni, alianza kuongea na ninyi. Maeneo yote Mungu ameanza kuongea na mwanaume, lakini ilipokuja kwenye issue ya upendo na utii kwenye ndoa, Mungu alianza kuongea na nani?
Na wamama.
Na mwanamke. Mtu akisha kufanya mke wake, hauna kazi nyingine, just honor that man, mheshimu yule mtu. Alafu heshima ni maisha. Ni nini?
Maisha.
It's life. Hakuna mwanamume mbogo mahali penye heshima, hakuna. Mungu anajua hiyo ndio antidote ya hasira. Heshima ndio dawa ya kuponya kila aina ya hasira, kila aina ya ukali, kila aina ya ukorofi. Listen, hakuna mwanamume atakupiga kofi muda ambao umeinama chini ukasema nimekosea, nisamehe. Yani and eti uko pale chini umeinama, anasema mume wangu nisamehe ili nimekosea, alafu inakuja ngumi inatua juu. Basi ukolewa na mtu uliolewa na jini. Wengine huwa mnachelewa, huwa mnaanzaga kwanza kupandisha filimbi, akitua makofi mawili matatu ndio unakumbuka kwanza msamaha. Sasa unakuja kuomba msamaha, makofi yaishatua. Mwanaume ataona tu msamaha wako ni wa kinafiki, atakushindilia zaidi. Unanielewa?
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Listen. Okay. Niko najaribu kumshawishi Roho Mtakatifu kama ameelewa, anaambia shindilia kidogo. Mnanisikia?
Amen.
Nyewe wa mama, be quick. Fanya haraka. Tunajua nyewe sometimes waga ni wachokozi wa makusudi. Tunajua. Sasa ukaona yule aliyemchokoza angalau hata kama ulikuwa unatania, temper imebadilika. Unanielewa? Usiseme nilikuwa natania. Ah ah. Ukisema hivyo kimeota. Maana yake atasema umemgeuza kuwa nani? Mtani wako. Sawa sawa. Na kati ni mume wako. Don't say that. Wewe cha kufanya on the spot. Yaani ukahisi tu temper imechange. Haraka sana. Usianze tu kusema nisamee. Ah ah. Ita mume wangu. Nisamee. Nimekosea. Nimekosea. Nisamee. Alafu baada ya siku 3 ndio mwambie siku ile nilikuwa nafanya nini?
Nikutanie.
Nilikuwa nakutania. Uliwahi tu kukasirika ila nilikuwa nakutania. Utasikia nakwambia, sasa mbona kuniambia kama ulikuwa ni utani? Nasema sababu kama ningekwambia ulikuwa ni utani ungekasirika zaidi, ungenivunja meno. Sawa sawa.
Amen.
Sasa ngiona umemwona yeye ni mjinga, hajui kutofautisha utani na ukweli. Unanielewa sasa? Just be humble, just go down. And nimekwambia mume wangu. Sasa shika hiyo, itakusaidia.
Amen.
Upendo una asili ya kukua na huwa unakufa. So make your love grow. Make your love grow. Wacha upendo. Nikitoka shule nikikaa naye ananiita, anambia njoo, njoo. Tunakaa sehemu, alikuwa na kiti chake cha uvivu anapenda kukalia, tumekaa. Anaanza kuniambia, wakati bibi yetu wa kwanza yupo sikuwahi kumsikia akisema maneno haya, lakini kwa sababu ya yule bibi mwingine nikawa namsikia anasema maneno haya, ananiita, ananiambia njoo, njoo. Akanambia unaona, unaona hawa watu hawa. Naambia ndio babu. Anasema hawa watu ogopa sana. Hawa sio wanadamu kama sisi. Naambia babu, unasema hawa sio wanadamu kama sisi. Hawa ni viumbe. Hawa ni viumbe.
Nikaanza kujifunza kwa nini babu yangu ananiambia vitu hivi. Nikaanza kuwa na mdadisi, then I discovered, nikaja kugundua kitu. Roho Mtakatifu anambia no, shida ni kwamba anamtafuta mke wake wa kwanza katika mke huyu mwingine aliyefanya nini? Aliyeoa. Hamuoni. Afanye nini? Amekutana na mwanamke ambaye akimwambia hivi, wewe una akili kweli? Mwanamke naye anamwambia, kwani wewe ungekuwa nazo akili ungekuwa hapa? Na kati kule mwanzo alikuwa akisema hivi, wewe una akili kweli? Bibi yetu anasema samahani sana, nilikosea hapo, naomba nisamehe sana. And then anakwenda anakifanya kile kitu sawasawa na akili ya yule aliyesema hana nini, hana akili. Unaelewa sasa?
Amen.
Lakini akaja kwenye hiki kizazi ambacho akisema hivi, wewe una akili? Mwanaume akikuuliza hivi, wewe una akili, hana maana ya kwamba hauna akili, ana maana ya kwamba umeshindwa kuichukua akili yake ukaiweka kwenye jambo alilofanya nini, alilokuagiza. Sababu kama ungekuwa huna akili asingekuoa. Sawa sawa.
Amen.
Anajua unazo na anazitaka hizo akili zako zitumike kuyatenda mambo yake. Ndio maana Paulo anasema watiini waume zenu katika kila kitu. Maanake take the mind of your husband. Yaani uko pale kuishi maisha yake. Unanielewa vizuri?
Amen.
Kwa nikagundua mzee wetu huyu ana struggle. Kuna jinsi alitengeneza mwanamke wa kumfanana naye. Sasa saa hii huyu aliyekuja hatengenezeki. Sana huyu aliyekuja anataka mwanaume ndio afanane naye. Mungu alisema nitakufanyia msaidizi wa kufanya nini? Yes, wa kufanana naye.
Amen.
Manake atakaye kuwa mfano wa wewe. Kwa hiyo mwanamume hakuumbwa kwa mfano wa mwanamke, ila ni mwanamke ndiye aliyeumbwa kwa mfano wa nani?
Mwanamume.
Ndio maana wewe ukishakuwa mke wa mtu fanana na nani? Na mume wako. Unanielewa?
Amen.
Fanana na nani? Yes. Fanana na mume wako. Maana yake umepelekwa pale ukafanane naye. Sio kwa nini waga ni rahisi kwa michawi jamani? Mbona michawi waga na kopi haraka tu? Unanielewa? Michawi haina shida. Okay, basi siongelee wachawi tena. Ngoja niache. Ngoja niache wasije akasema mpaka huko na kwenye umetufuata mpaka kwenye ndoa. Tunajua kwamba waga mnaoana na kukabidhiana uchawi. Tunajua. Hallelujah.
Amen.
Nimeongea vitu vingi sana japo sikufika kwenye kiini cha somo. Sawa sawa. Lakini nina uhakika niliyoyaongea na niliyoyasema umeyasikia kutoka kwenye kinywa cha Bwana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na uyashike yatakusaidia.
Amen.
Amen.
Yes.
Uyashike yatafanya nini?
Yatakusaidia.
Yatakusaidia. Jambo moja wanaume, love is learnable. Upendo unajifunzwa au unafanyaje? Unafundishika.
Amen.
Learn to love your wife. Jifunze kumpenda mke wako. Hallelujah.
Amen.
Jifunze kufanya nini?
Kumpenda mke wako.
Yes, ndio maana ni nani? Ndio maana ni mke wako.
Amen.
Jifunze kumpenda.